Interblocks Competition ambapo ni nusu fainali. Nusu fainali ya kwanza kati ya Block G pamoja na Block F. Wacha tuwasikilize wasemaji wa timu zote mbili. Na sasa hivi tunaenda kumsikiliza msemaji wa Block G. Bwana, mambo vipi?
Aisee, safi kabisa bwana.
Wema.
Kwema kabisa.
Mmejiandaa vipi na mchezo wa leo kati ya Block G pamoja na Block F? Mmejipanga vipi?
Sisi tumejipanga vizuri kuwakabili wapinzani wetu Block F kwa sababu kwenye group letu tumeongoza, tulikuwa tunamsubiri yeyote yule tukutane naye. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunatarajia tutakutana na mtu yeyote. Kwa hiyo tutakayekutana naye ni kipigo tu.
Na mpaka dakika hii mnaongoza magoli kama mawili. Mmetumia mifumo ipi mpaka mkapata magoli kama haya?
Game approach ya leo tuliwaona Block F katika mechi zao zilizopita kwamba walikuwa wanapenda sana kutumia viungo wa katikati. Kwa hiyo tukabidi tutumie mawinga wenye spidi ambao beki zao zikafanya wakawa wapande wa kushoto na kulia wakawa wapande, tuweze tukapata magoli. Lakini kikubwa tuweza kusema benchi la ufundi tumejitahidi kwenye game approach, tumeenda vizuri mpaka sasa tunaongoza na game inaendelea, na inshallah Mungu akijalia tunachukua kombe.
Kwa hiyo tutegemee nini siku ya kuelekea fainali? Mchezo utakuwa vipi? Mmejipanga vipi kuelekea fainali? Kwa maana mnaongoza goli mbili kama sikosei.
Game approach zinatofautiana bro. Zinatofautiana. Kwa hiyo tukiweza kusema kwamba game approach ya leo tumeshinda goli mbili, tumetumia njia gani? Tumetumia labda tumejaza viungo wengi, hatuwezi kusema hii mechi inayokuja tunatarajia sasa, je, tutakutana na Block E au tutakutana na Block M? Tukutana na Block E tutumia mbinu nyingine, tukutana na M pia tutatumia mbinu nyingine. Sisi tunaweza kusema yoyote tutakutana naye, ubingwa wetu Block G.
Neno la mwisho kwa mashabiki, wapenzi watazamaji na watu wote wanao support Block G.
Mimi niseme kwanza nashukuru mpaka kufikia safari hii support tunayoipata kwa mashabiki, japokuwa sio wengi sana kama wao, lakini sisi tunasema asante kwa wote ambao wanatusupport na pia tunawakaribisha wanaotaka kusupport timu yetu ya Block G ili tuweze tufikie malengo. Lakini kikubwa iwe isiwe, kombe lazima lirudi Block G, block kubwa kabisa.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Basi huyo alikuwa ni msemaji wa Block G, tumeweza kumsikia vizuri kabisa akielezea namna jinsi walivyojiandaa kuelekea fainali na nusu fainali, anasema lazima ushindi. Mbele yetu pia tunaye msemaji wa Block F, Block pendwa, block ambayo limeingia nusu fainali siku ya leo linacheza na Block G. Basi tuweze kumsikiliza. Bwana, mambo vipi?
Poa brother.
Inakuaje?
Kama kaa.
Mmejipanga vipi na mchezo wa leo wa nusu fainali?
Mchezo wa leo tulijipanga vizuri ndani na nje ya uwanja, na kama unavyojua mtoto hawezi kulala na hela. Tumemtanguliza Block G, lakini tunaamini hadi mchezo kisha nyinyi wenyewe hamtaamini macho yenu, kwa sababu tutaenda kumpiga goli zaidi ya 3 au 4. Kwa hiyo ya matokeo goli 2 kipindi cha kwanza yasiyo kama yanawatisha vijana wa Block F, mashabiki wa Block F. Kwa hiyo mimi nataka niwape moyo, na wapa moyo kwamba mechi leo tunashinda. Mtoto hawezi kulala na hela kamwe.
Unamaanisha nini mtoto hawezi kulala na hela?
Yani hili ni kama barafu jangwani, tumemtanguliza kidogo, lakini naamini benchi la ufundi limefanya marekebisho machache machache na tunaamini mechi tunashinda.
Bana, siku ya leo bana, Block F mmechukuliwa kama underdog, mlivyoingia mmechukuliwa kama underdog. Unalizungumziaje hilo swala?
Hilo swala mimi nakataa kwa sababu sisi ndio mabingwa watetezi wa mashindano ya Mwalimu Interblock ya mwaka uliopita, lakini pia mwaka huu nadhani safari yetu haiwezi kuishia hapa, na tunawaahidi kwamba tunaahidi mazuri, mechi tutashinda na fainali ubingwa utarudi tena kwa yule bingwa mtetezi.
Asante sana kwa muda wako.
Shukrani ndugu yangu.
Haya, basi huyo alikuwa ni msemaji wa Block F, tumeweza kumsikia vizuri akiweza kujinadi, ameweza kuzungumza namna walivyojiandaa kuelekea fainali na amesema lazima Block G aweze kukaa hapa hapa. Amesema kwamba mtoto halali na barafu ni kama barafu jangwani. Asante basi, usisahau kusubscribe Kajo Online TV. Asante kwa muda wako. This is MC White, the number one MC all over the world.